Jambo lingine, ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa rai na wito wangu kwa viongozi wa kisiasa, lakini pia na viongozi wengine wa serikali ambao wamekuwa wakitumia wadhifa wao ama cheo chao kukandamiza waandishi wa habari. Tumekuwepo na matishio mengi kwa maana ya Tarime hapa, waandishi wa habari wamekuwa wakifanya kazi pasipokuwa na amani kwa kutumia migogoro yao ya kisiasa ambayo inawanufaisha wao kama wanasiasa, lakini wanaingiza waandishi wa habari kwenye hiyo migogoro, kitu ambacho sio haki, kwa sababu kama ni migogoro ya kisiasa, kwa mfano mtu anagombea ubunge kwenye jimbo fulani, and then yule anayetia nia wakigombana na yule mbunge aliyopo madarakani, basi chuki zote zinakuja kuhamia kwa waandishi wa habari. Ikionekana wewe unaandika habari ya mbunge fulani, basi unatengenezewa mizengo ama chuki ya kwamba wewe ni mtu wake na nini. Na wakati sisi waandishi wa habari tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, lakini pia tunafanya kazi kwa misingi ya taaluma yetu ya waandishi wa habari na sisi hatuna mtu, hatuna upande. Sisi mwandishi ni wa watu wote. Mwandishi anafanya kazi na vyama vyote vya kisiasa. Mwandishi anafanya kazi na ofisi na taasisi zote za kiserikali na zile ambazo zisizokuwa za kiserikali. Kwa hiyo leo tunashangaa, tunaona kwamba waandishi wa habari tumekuwa tukifanya kazi pasipokuwa na uhuru. Uhuru wa vyombo vya habari ambao tumekuwa tukiimba kila siku. Mheshimiwa Waziri Mkuu tunamshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa, amekuwa akihimiza sana uhuru wa vyombo vya habari nchini. Lakini pia mama yetu ambaye ni kinara kabisa mkubwa ambaye ametutetea sisi waandishi wa habari, tumeona sheria nyingi zimeondolewa za kukandamiza waandishi wa habari, lakini pia tumepewa haki kubwa vyombo vya habari, na Mama Samia amesema kwamba tuzungumze, lakini tuseme, tutumie kalamu zetu kuhakikisha kwamba tunaisaidia taifa letu. Sasa leo kumejitokeza na tabia hapa Tarime, lakini kwa mkoa wetu wa Mara, kwa wanasiasa waliopo ambao mimi nashangaa hizi siasa za Tarime, lakini pia siasa za mkoa wa Mara ambazo kimsingi zimekuwa na chuki kwa waandishi wa habari, na tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, sisi tunatoa rai kwa viongozi wa kisiasa, kwanza waache waandishi wafanye kazi kwa uhuru, lakini pia waache waandishi wa habari wafanye kazi zao bila kuingiliwa, kwa sababu mwandishi ni wa vyama vyote, mwandishi ni wa kila mtu. Kwa hiyo mimi rai yangu napenda kutoa kwamba watu waache waandishi tufanye kazi, kwa sababu tuna upande wote ni wa kwetu sisi, hatuna chama. Mwandishi wa habari anapoandika habari za CCM haina maana kwamba ni mwana CCM. Anapoandika habari za Chadema haina maana kwamba ni mwana Chadema, au anapoandika habari za ACT Wazalendo. Kwa hiyo mimi nipende kutoa wito wangu kwa viongozi, lakini kwa wanasiasa. Kwa mfano mimi nimepitia madhira mengi ikiwemo kushtakiwa, kufanyeje kwa sababu tu ya maslahi ya wanasiasa na viongozi wengine ambao kama mnavyofahamu kwamba wamekuwa wakituandama sana. Kuna kiongozi yuko juu huko idara ya PPRA, nafikiri mnamfahamu, ambaye kimsingi anatumia ugomvi baina ya mbunge wa Mwita Waitara, anatumia ile fursa kwamba wao hawaelewani, wana migogoro ya kisiasa, wanatuingiza sisi waandishi wa habari katika swala zima la migogoro yao, ikiwemo kushtakiwa, kufanyeje, ambapo sisi waandishi tulikwenda kutekeleza wajibu wetu tu na kuandika habari na kuondoka. Hiyo ndo wajibu wetu sisi. Masuala ya migogoro ya kwako wewe na mbunge aliyopo, sisi waandishi hayatuhusu. Sisi sio wanasiasa. Sisi hatutafuti ubunge, hatutafuti udiwani, sisi sio wanasiasa. Lengo letu tumefika sehemu, tumeandika habari, tumeondoka. Watakaochuja, vyombo vitakavyochuja kwamba nani ana makosa, nani amezungumza kibaya, basi vyombo vipo. Chama kipo. Kwa mfano hawa watu wawili ni wana CCM, chama kipo, kiingilie kati, tuwasuluhishe ama kiweke migogoro yao kiweke sawa, kwa sababu wote ni wana CCM. Kwa hiyo tunashangaa sana kwamba wanasiasa na viongozi wamekuwa wakitushambulia, na mimi nimesema nitafanya kazi ya uandishi wa habari bila kuogopa mtu, Na hatuwezi kuogopa mtu kwa sababu kwamba ana cheo fulani kule juu ambako sisi hatuwezi kufika. Hata sisi tuna connection ya kumuona Mheshimiwa Rais. Tunaweza kumuona kwa sababu ni rais wa Tanzania, tunaweza kumuona na kumwambia shida zetu. Hata kama amekuajiri wewe, amekuteua, basi na sisi tuna haki ya kumuona na kumwambia shida zetu, kwa nini tunaonewa waandishi wa habari ambao tunafanya kazi katika mazingira magumu. Kwa hiyo naomba nitoe wito, na kuna baadhi ya vitendo ambavyo vimekuwa vikifanyika vya kuwatisha waandishi wa habari kwa kutumia simu sana, kupigia usitoe habari fulani, usiandike habari fulani, usitoe habari fulani. Kwa nini wanaingilia uhuru wa vyombo vya habari? Na kama yeye ni msomi na ameajiriwa na serikali, yeye hajui kwamba kuna uhuru wa habari, hajui kuna sheria za habari zinazolinda wanahabari. Kwa hiyo naomba nitoe tu wito kwamba watu waache sisi waandishi wa habari tunafanya kazi kwa misingi ya sheria, tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi, na wasituingilie hata siku na moja. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, kuna mambo mengi yanaweza yakatokea ya kutishwa, ya kutwezwa utu wetu, lakini pia kukamatwa, kutawanywa kwenye mikutano kama vile yani ni mtu ambaye amevamia, lakini kumbe ni mwandishi wa habari anafanya majukumu yake kwa mujibu wa katiba ya nchi. Na nataka niwaambie tu jambo moja kwamba unapokiuka kanuni na unapokiuka katiba ya nchi au kumsumbua mwandishi wa habari kutotekeleza au kuzuia, na maana unakiuka sheria za nchi, unakiuka katiba ya nchi. Na katiba ya nchi aliye hapa kuilinda ni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wewe ni mwajiriwa wake ambaye amekuteua, unamshika miguu Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndiye anayelinda ile katiba, ameapa kuitumikia na kuilinda kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo kwa nini wewe ukiuke sheria na ukiuke kanuni? Kwa sababu tunaona sasa wewe unamhujumu Mheshimiwa Rais kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unamshika miguu mama yetu ambaye ana dira kubwa nzuri ya kuongoza taifa hili, na tumemuona ni mwanamke kinara, na kiukweli amefanya mambo makubwa mazito ambayo mpaka sasa sisi waandishi tunajivunia. Zamani tulikuwa tunaandika habari za matukio tu ya mauaji na nini, lakini sasa hivi miradi kila kona imejaa, tunaandika habari nyingi sana za miradi. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi ambazo kimsingi zinasaidia wananchi wa jimbo letu, wananchi wa wilaya na wananchi wa mkoa.